Joshua.
Bana.
Nimekuona mwanangu.
Bana, siku nyingi kidogo hatujaonana.
Kitambo. Sema sasa hivi unajua muda mwingi niko ndani na nini. Nimechili tu, kwa hiyo kijiweni tokea nakuwa mara chache sana yani mwanangu.
bana, karibu sana
Sema nini mwanangu, michongo vipi?
Mwanangu, michongo migumu sasa hivi, vichwa yani vichwa vieleweki yani. Angalia tangia asubuhi hapa nimepiga vichwa viwili tu mwanangu.
Noma sana mwanangu.
Ala sana ise.
Ila da. Mwanangu nilikuwa katika kutembea tembea kwangu nimetokea maskani nini? Kasema kwenye nipige round kidogo mtaani. Mtoto fulani hivi yani fupi mweusi alafu yani kakaa fulani hivi yani otabu yani nikimwangalia naona kama ananifaa sana yule mtoto.
Ni
kama unamjua.
Kuna mtoto mmoja nimekutana naye Ana miguu fulani hivi mizuri mfupi hivi kama ambavyo unamsema.
yukoje?
Sasa sijui ndio itakuwa ni yeye. Kaka, nusu nianguke kwenye pikipiki.
Basi itakuwa ndio huyo. Ndio huyo ambaye namzungumzia mimi. Yaani unavyomuelezea wewe na jinsi ninavyomkumbuka mimi hakuna tofauti kabisa. Yaani ndio mwenyewe kabisa huyo mtoto.
Kaka, yule mtoto
mwanangu
pisi fulani hivi Unaoa?
kaka. Yule mimi naoa. Yule naoa. Anakaa wapi?
Kaka, nadhani yule atakuwa anakaa mitaa fulani hivi. Ukitoka ile kona ya pale area hii kuna nyumba moja. Kuna nyumba moja iko pale pembeni. Nadhani yule mtoto atakuwa anakaa pale.
Nikutana naye. Mtoto anaonekana ana heshima sana. Sio mkutana naye. Nimemkonyeza kidogo.
Mimi nilimsalimia
zile pigo zangu lakini akausha. Akausha.
Najua mtoto hana shobo kabisa.
Najua mwenyewe kanielewa lakini si unajua tena kataka kunionyesha heshima tu kwamba yeye Sasa mimi nashindwa wapi?
wewe tajiri kaka. Wewe tajiri, sasa tajiri unashindwaje?
Mimi namaliza tu.
Sasa inabidi tumtafute yule mtoto kama una mpango wa kuoa kweli.
Kaka nakwambia yule mimi naoa.
Serious?
Mimi naoa yule mtoto. Yaani katika pita pita zangu zote watoto wao wote ambao nakutana nao. Siye kukutana na mtoto mara moja kiasi kile Afrika muelewa vile. Oya yule mtoto mimi nimemuelewa.
Bana limeisha Inabidi sasa tumtafute.
hilo. Namkubali kinoma.
Si ndio?
Fanya hivyo mwanangu.
Mimi tumtafute. Sasa ile swala niachie mimi. Swala kumtafuta niachie mimi.
Mimi nakuaminia.
Yaani hilo limeisha.
Wewe fanya hiyo kazi.
Mimi si ndio mitaa yangu
wewe mcheki. Kwa sababu kama ipo mitaa hii maana yake itakuwa sio ngumu kumpata. Kwa hiyo wewe mtafute alafu nipe ripoti. Kwa hiyo mwanangu mimi nakuaminia.
Haina noma.
Fanya hiyo kazi.
Yaani limeisha tajiri.
Yule mtoto nimpate. Yaani namtaka sana mwanangu. Mimi nimemuelewa vibaya mno. Yaani ile mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo mwanangu, tutachekea na basi wewe fanya hivyo.
Haina noma, naona Ise nashukuru sana.
na chochote kitu na nini? Pate hata maji na nini fresh mwanangu.
Pamoja sana. Dadangu, pamoja sisi Poa poa.
tutawasiliana. Haina noma mwanangu. Pamoja.
Wapi dadangu?
Nenda hapo mnarani mbele.
Mnarani. Kaa twende. Hizi pikipiki zetu.
Ji binti yangu, tumekuita hapa mimi na shangazi yako, tumejadiliana kuhusiana ile swala lako la Makrisi. Tumefikia mwafaka kwamba uolewe, ambayo tayari posa wameshaleta na mahali wameshatoa, taratibu zile ndogo ndogo zote zimeshakamilika. Kwa hiyo hapa cha msingi tulichokuitia kukujuza wewe ujiandae kwa ajili ya harusi ambayo itafanyika tarehe 18 mwezi huu, na vikao vitaanza kwa wakati.
Lakini mimi nilisema sitaki
Wewe kaa kimya. Mimi nasema hivi wifi yangu, huyu mtoto ataolewa na Chris ndo atakaye kuwa mkwe humu ndani. Kakaangu mimi alishaniambia huyu mtoto mtafutie mtu wa maana. Kwa hiyo uwe unataka utaolewa mama na Chris, uwe utaki utaolewa na Chris, na harusi tarehe 18. Kujiandaa ujiandae, na nitakuandaa mwenyewe kwa sababu mimi nataka shughuli nitunzwe. Na tuzazae zangu kutwa nazunguka, afu aje kutuletea aibu.
Kabisa. Umemsikia Jima?
Kwa
hiyo shangazi, unataka niolewe ili utunzwe?
Ndio hivyo. Shughuli za zangu uone ninavyohangaikaga shangazi yako. Uone. Huyo unayemleta yeye atanituza nini mimi? Kwanza nitachekwa. Yaani namuozesha mwanangu.
Hivi unavyotunzwa vinakupeleka wapi shangazi?
Ah, wewe huwezi jua wewe.
Ji, msikilize shangazi yako anachokisema. Ndio tulishaamua hivyo, unatakiwa uolewe.
Hapo Haturudi tena hilo shangazi.
Usitumie nguvu nyingi. Haturudi, yani hatuwezi kurudia.
Yaani hapo tumemaliza.
Nimesema sitaki ndoa yenu.
Lazima uolewe ji.
Usitumie nguvu nyingi wifi yangu, utajichosha. Huyu kuolewa ataolewa.
Kabisa. Yaani kuolewa na olewa hilo tushamaliza hilo.
Awe kutunzwa muhimu, yani kutunzwa muhimu.
Hatuna mjadala mwingine.
Ngoja kwanza niende ndani.
Nani? Nani? Karibu. Karibu. Oh, wow. Baby. Wow, baby. Niambie, tatizo nini? Mbona unalia hivyo unaogopesha?
Mama.
Mama amefanyaje?
Mama amenitafutia mchumba, sio wapi huko, sio anaitwa sijui nani huko, hata siwaelewi.
Kutafuta mchumba? Sio mimi tena.
Sio wewe.
Yaani imekuwaje kwaje tu?
Kuna mama amekuja nyumbani eti anaitwa sijui Mama Chris huko, ndo amesema sijui mwanae sijui anataka kunioa. Mimi hata siwaelewi.